Komoe Stars, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John. Kinaendelea kupigwa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Hatimaye Mrisho Khalfan Ngassa amekuja juu na kumjibu bwana Fiston Kalala Mayele juu ya kile ambacho kinaendelea. Fiston Kalala Mayele bwana alitibua hali ya hewa, lakini kabla hujamgusa Ngassa na Fiston Kalala Mayele, ziko habari njema kweli kweli, mwanamichezo mwenzetu, wacha nikupatie nyakati hizi kubwa zaidi bwana. Ni wiki hii tunakwenda kwenye mambo ya wapenda nao bwana. Sasa kabla hujafika kwenye siku ya wapenda nao, wewe huenda hauna kitu cha kumtoa outing mwenzio. Sasa cha kufanya ni rahisi sana bwana. Data Pesa tunakuletea maokoto, tunakuletea pesa ambazo zinafanya usiwe kinyonge. Ni rahisi kucheza Data Pesa. Ingia kwenye muamala wako kama unatumia Tigo, Voda pamoja na Halotel, utaingia kwenye lipa bili, kisha weka namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 929296, alafu kisha itafuatiwa na kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba bwana, utaandika neno data, kisha utaweka kiasi cha pesa ni 1000 tu. Unaweka 1000 yako, kisha unaweka nambari yako ya siri pale kuruhusu muamala, alafu unasubiri. Je, wewe ndio utakuwa mshindi wa kuchota kiasi cha pesa kuanzia 50,000 na kuendelea. Unapocheza mara nyingi pia utakuwa unaingia kwenye nafasi nyingi kweli kweli ya kushinda. Lakini kama unatumia Airtel pia ni rahisi mno, utaingia pale kwenye swala zima la muamala, alafu kisha utachagua namba 5 lipa bili, utaingia kwenye namba 6 pale bahati nasibu. Baada ya hapo pia utachagua namba 1 betting, utaweka neno 41. Andika hizo tarakimu za 41, utaweka pia pale kiasi chako cha pesa, alafu utabonyeza kumbukumbu namba, utaandika neno lako data. Baada ya hapo pia utaweka nambari yako ya siri kwa ajili ya kutuma mwamala wako ili usubirie bwana upate pesa kwa ajili ya kuenjoy siku ya wapenda nao. Wewe ni nani mpaka ubishe watu wanaendelea kuenjoy? Fanya hivyo bwana ili mambo yawe mazuri kweli kweli. Data Sports tumeamua kukusogezea sasa fursa nyingi za kipesa. Yusuf Katalambula, uko vizuri?
Nipo vizuri.
Ndio.
Naona Data Pesa watu wanaendelea kupata miamala kucheza kuanzia shilingi 1000 mpaka 10,000.
Wanaendelea kupata miamala. Ndio.
Kwa hiyo ni wewe tu mfuko wako, kama utacheza 2000, 3000, 10,000 unaendelea kupata maokoto.
So dakta. Ndio. Ndio. Wakati watu wanaendelea kupata maokoto na huku tunaendelea pia kupata maneno.
Sahihi.
Familia ya mpira wa miguu baada ya kipigo miguuni kimehamia mdomoni bwana.
Jaid.
Wiki yote ya kula raha ndugu yangu.
Jaid.
Fiston Kalala Mayele amechafua hali ya hewa baada ya kuishtumu klabu ya Yanga bwana.
Sana.
Mashabiki na viongozi wa timu hiyo wanamloga, anasema wanamtupia majini. Na nimeona pia comment za utani mbalimbali zinasema bwana, majini yanayomsumbua Mayele yamekutwa Mbagala huko kwenu bwana Katalambula.
Kuna jini moja limeokotwa na Mbagala.
Ndio. Bwana mpira siku hizi umekuwa na mambo ya ajabu kweli kweli. Katalambula, kabla tuendelea, kwanza tupitishe kwa alichokiandika mchezaji wa zamani wa kutumainiwa katika kikosi cha Yanga, lakini pia alipita Azam FC, bila kusahau pia alipita katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Mrisho Khalfan Ngassa mwenye anasema enjoy soka.
Sahihi.
Alisemaje kile ambacho alikiandika kwenye Instagram yake kwa ajili ya kumjibu Fiston Kalala Mayele? Tupitishe hapo Katalambula.
Legend wa Tanzania na mchezaji mwenye magoli mengi kuliko wote katika timu ya taifa ya Tanzania, Mrisho Khalfan Ngassa, mchezaji ambaye amecheza timu zote kubwa za Tanzania, Simba, Yanga, Azam, lakini pia aliwahi kwenda kufanya majaribio akicheza dhidi ya Manchester United.
Ndio. So dakta. Ndio. Yes. Okay.
Mrisho Khalfan Ngassa ameongea vingi, ameandika vingi, lakini kutokana na muda tuchukue zile ujumbe, notes zile ndogo ndogo ambazo zinaweza zikaleta maana.
Ndio. Ujumbe ule. So dakta. Ndio.
Katika mengi ambayo ameandika Mrisho Khalfan Ngassa, yeye kwanza amemshangaa mchezaji mkubwa kama Fiston Kalala Mayele kuongea maneno kama yale.
Ndio. Fiston Kalala Mayele.
Na Mrisho Khalfan Ngassa yeye amesema kwamba unapotoka timu moja kwenda timu nyingine, yani usiondoke ukiamini kwamba kile ambacho umekifanya huko ukienda kule utaenda nacho, kwa sababu unaweza ukawa kwenye timu ambayo ina mashabiki wengi, lakini ukaenda timu ambayo ina mashabiki wachache.
Kwenda timu nyingine. Utaenda kukifanya pia. Ndio.
Wale mashabiki wachache wanaweza wasikusukume wewe kufanya kile ambacho ulikuwa unafanya katika timu ambayo uliotoka.
Mashabiki wengi.
Yep. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukajikuta hata ile work rate yako iliyokuwepo katika timu ambayo umetoka ikawa tofauti, ukajikuta haufungi magoli.
Yes, imeshuka. Ndio.
Kwa hiyo ukishafikia hatua hiyo usimtafute mchawi nani, inabidi ujiangalie wewe kipi ambacho kimefanya wewe uwe hivyo.
Okay. So dakta.
Lakini Mrisho Khalfan Ngassa pia Amemtolea mfano mchezaji wa Yanga ambaye ni sasa hivi yupo Azam, namzungumzia Faisal Salum Feitoto.
Ndio.
Mrisho Khalfan Ngassa naamini kama kweli Yanga wanamtumia majini Fiston Kalala Mayele au Yanga ana huo utaratibu wa kumtumia mtu majini, basi anaamini Faisal Salum sasa hivi angekuwa chizi ama mwenda wazimu, kwa sababu yeye aliondoka sio kwa uzuri, maneno alikuwa mengi kibao
Yes. Manake yeye aliondoka pia, alafu sio kwa uzuri, watu walikuwa bado wanamhitaji, maneno yalikuwa mengi, vurugu, mechi za kutosha kweli kweli.
Kwa hiyo kama majini ile mwamba angekuwa chizi, lakini yeye kaondoka vizuri, watu wanampenda, asitafute huruma ya watu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maneno ambayo aliongea Mrisho Khalfan Ngassa.
Na yeye pia alisema kuna kipindi alitoka Yanga, kuna timu alienda, alisema shughuli ilikuwa nzito, lakini alijitafuta akaja akajipata.
Yeah. Hakutaka tu kuhitaji wa timu, lakini mimi naamini timu yenyewe ilikuwa ni Azam, kwa sababu tena kwa kipindi kile anatoka Yanga anaenda Azam, Azam yenyewe ilikuwa haina hata mashabiki.
Okay.
Ujue siku zote binadamu sisi tulivyo, binadamu napenda sifa.
Yeah. Okay.
Ehe, kwa hiyo mfano wewe Sisco upo sehemu ambayo unafanya kazi, sehemu ambayo upo mnakuwa watu wengi, alafu ukawa unafanya vizuri, lazima utakuwa unapenda zile sifa ambazo unapewa pale.
Ndio. Swadakta. Ndio.
Ikitokea ukaama ukaenda kufanya kazi sehemu nyingine ambayo mpo wawili tu au watatu, hamna sifa zile nini, kuna vitu ambavyo utakuwa unavimisi.
Sehemu nyingine hamna sifa zile. Ya, ni kweli.
Mwisho wa siku hata utendaji kazi wako unaweza usiwe kama vile ambavyo ulikuwa kule.
Kuna wakati hapo ukifanya kazi mfano tu Data Sports hapa kina Odo na kujaza bwana, kina Nuru Odo, kina Brian James bwana, sisi kwa hatari kweli kweli wewe kwenye kipindi upendi masahara masahara, sisi kwa wewe ni mtu na nusu, umeelewa vizuri wanakujaza sasa, unakwenda sehemu nyingine bwana, ukutane na zile sifa za kina Odo.
Yeah. Upo vizuri sahihi. Hivi na hivi. Sahihi. Sahihi. Yeah. Wakuta watu wapo serious yani. Alafu makuta watu wenyewe wachache tu tunakuwa hamna.
Ndio. Watu wanataka kazi ipigwe.
Na ndio maana nakumbuka kuna mechi alikuwa wanacheza kipindi huko Azam, walikuwa wanacheza dhidi ya Young Africans.
Ndio.
Alifunga goli alafu akavua jezi hivi, akaenda kuchukua jezi, akaenda kushangilia na Young Africans wakati huo alikuwa yupo Azam.
Ndio.
Kitu ambacho viongozi wa Azam hawakuridhishwa nacho, ili kumkomoa kampeleka kwa mkopo Simba Sports Club.
Simba. Ndio.
Kwa hiyo unaona mazingira jinsi ambavyo yalivyo.
Yalivyokuwa.
Yeah.
Yes. Ni Yusuf Katalambula, huyo ni mwamba kweli kweli. Nyakati hizi tunakwenda kuangalia Mrisho Khalfan Ngassa, legendi kweli kweli kwenye mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Hakika amezungumza mengi kwenye Instagram yake, tembelea kule utakutana hiki ambacho sisi tunakizungumza nyakati hizi, akiwa anamuelekeza kidogo Fiston Kalala Mayele juu ya mpira wa miguu, lakini mengi yanaibuka, mambo mengi yanazungumzwa, lakini sisi kama Data Sports bwana tunaangalia zile engo muhimu ambazo tunapita nazo. Amezungumza vizuri pia Yusuf Katalambula, lakini pia Mrisho Ngassa naye alizungumza vizuri kweli kweli. Kwa mchezaji wa aina kama Fiston Kalala Mayele, profile yake kubwa kweli kweli, astahili bwana kuingiza haya mambo. Umeelewa vizuri eh? Watu wanajiuliza maswali mengi Fiston Kalala Mayele amesema Dodoma Jiji walikuwa wanacheza mchezo wao dhidi ya Azam Dodoma. Kuna kiongozi wa Yanga akaenda kule Dodoma kwa ajili tu ya kumwambia kiongozi wa Azam kwamba Fiston Kalala Mayele hawezi kucheza. Watu wanajiuliza inakuwaje huyo kiongozi aliokosa kazi? Yaani kiongozi kweli wa Yanga asafiri kutoka Dar es Salaam aende Dodoma, timu yake icheze kwa Dodoma, amfuate tu kiongozi wa Azam amwambie bwana, wewe nimekuja kukuambia tu Fiston Kalala Mayele kule alipo hawezi kucheza. Umeelewa vizuri? Alafu arejee tena Dar es Salaam, wakati Azam inapatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo angemsubiri Dar es Salaam, angemwambia. Ukiangalia vizuri haya ambayo Fiston Kalala Mayele anazungumza, unaweza ukahisi kama vile kuna mchezo labda Mayele anachezewa na yeye ukomavu wake umekuwa mdogo kufikiria na kung'amua hivi vitu. Sidhani kama kiongozi wa Yanga aende kwenye game ya Azam na Dodoma Jiji alafu aende kwa ajili ya kuzungumza tu maneno hayo alafu arejee tena Dar es Salaam, wakati Azam inapatikana hapa hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Umeelewa vizuri eh?
Yep.
Tuachane hayo kwanza, Yusuf Katalambula. Tuangalie uwanjani kinachosababisha yeye aseme hivyo, takwimu zake zinazungumzaje katika timu ya Pyramids?
Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Wananchi walikuwa wanamuita King Mayele.
Ndio. Bugatti aliongeza King Pele Mayele.
Lile taji na nahisi tayari wameshamvua kwa hiki ambacho kinaendelea.
Ndio.
Na pengine taji hilo anaweza kaenda kuvalishwa Pacome Zouzoua.
Okay.
Kama Gwede angekuwa anafanya vizuri basi angechukua ile taji hilo. Tuachane na hayo. Umeniuliza kuhusiana na kile ambacho takwimu zake.
Takwimu zake za kupachika mabao zinasemaje hapo?
Tangu avae jezi ya Pyramids ya nchini Misri katika mechi zote ambazo amecheza, iwe kombe la Misri, FA, michezo ya kirafiki, ameweza kufunga magoli 4.
Ndio. Michezo ya kirafiki. La.
Katika hayo magoli 4 Hana assist hata moja.
Ala bana wewe, wacha wewe.
Huyo ndo Fiston Kalala Mayele.
Hizi ndo sababu eh? Hizi ndo sababu za kuona Yanga anamtupia majini.
Hizi ndo sababu naona hajazoea
Maana hajazoea kucheza mechi zaidi ya 10 za kirafiki za nini, alafu mabao 4 bwana. Akajiona mbona kama naisha namna hii, akaona sio kweli.
mtihani,
Kule Tanzania kule haikuwa hivi.
haikuwa hivyo. Pengine labda kama nitapata nafasi ya kukutana na Fiston Kalala Mayele, kuna baadhi ya vitu ambavyo nataka nimwambie ama nimshauri.
Ndio. Okay.
Lazima kwanza Mayele ajue kwamba alipokuwepo na alipotoka ni sehemu mbili tofauti.
Tofauti, ndio.
Alipotoka ni Young Africans.
So doctor.
Young Africans tunazungumzia ni magiant wa ligi yetu ya Tanzania.
Yes. Okay.
Lakini pia Young Africans timu ambazo akifungwa haiwezi kuwa story ni mbili tu.
Ndio.
Akifungwa na Simba, akifungwa na Azam.
The story.
Hiyo ndo story hapo.
Yes.
Lakini hizo timu zingine akizifunga, yani akifungwa na Simba, akifungwa na Azam, hizo ndo timu pekee ambazo akifungwa pengine anaweza akachukulia nomo.
Yeah.
Lakini akifungwa na Ihefu, wewe mwenyewe unajua nini kinatokea.
Yeah.
Inaweza ikaongelewa hata msimu mzima.
Yes.
Akifungwa na Kagera, akifungwa na timu yote inakuwa msimu mzima.
Ndio.
Ametoka hapo, ameenda ligi ya Misri. Ligi ya Misri, brother, usifanishe na ligi ya kwetu.
Ndio.
Ligi ya kwetu nadhani umeona hata hizi mechi nne ambazo wamecheza Young Africans.
Okay.
Hawakuwa na fomu nzuri, lakini wamepoteza hata mchezo mmoja. Hawajapoteza.
Yes.
Lakini unaenda Pyramids. Au Pyramids yenyewe naweza nikasema kama ni timu mpya ambao pengine labda kutokana na bosi wao kuwa na pesa nyingi ndio imeweka sehemu bora ya kuwepo. Pyramids naweza nikasema kama Singida United vile ambavyo jinsi wamefanya.
Okay.
Kwa sababu wameenda huko tayari kuna Al Ahly ameshasimika mizizi yake.
Yes.
Tayari kuna Zamalek amesimika mizizi yake.
Ndio.
Lakini kuna timu zingine ndogo ndogo kama Al Masry tayari, Ismaili tayari zipo kule. Kwa hiyo unaenda kwenye ligi ambayo ni ngumu. Yaani ligi ambayo kwenye mechi zako tano unaweza kukutana na mechi tafu mbili. Lakini ligi yetu ya Tanzania kama ratiba ya Yanga atakuwa anacheza kwenye mechi 7, 8, 9 mpaka 10. Humo ndani hakuna Azam, humo ndani hakuna Simba. Hiyo kwake Yanga inaweza kaa ni ratiba ikawa ni rahisi sana.
Okay.
Lakini ukienda ligi ya kule Misri unakutana na vitu vigumu.
Ndio.
Alafu chengine Mayele lazima ajue kwamba yale magoli alikuwa anafunga huku, alikuwa anafunga kwenye ligi ambayo nafasi ya 6 kwa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Ameenda ligi ambayo nafasi ya kwanza sasa hivi, namba 2.
Ligi namba 2 ile ya namba 1 Botola ya ligi kuu ya Morocco, namba 2 ndio ile ligi kuu ya Misri.
Botola ya Morocco sasa. Jaid. Unaenda ligi namba 2. Unategemea kwa hiyo utapata urahisi kiasi hicho?
Okay.
Sio kweli brother. Tunazungumzia ligi ambayo imemsajili mchezaji kutoka Borussia Dortmund ya Ujerumani.
Ndio.
Tunazungumzia ligi ambayo imemsajili mchezaji kutoka Brighton ya Uingereza, tunazungumzia Percy Tau.
Ndio. Percy Tau.
Tunazungumzia
Kuna beki ambaye alifanya makubwa sana kwenye AFCON Misri, miongoni kabla hajatoka Misri alikuwa na rekodi za consistency bora katika mashindano yale bwana, beki ambaye anakipiga pale Al Ahly pia.
Wachukua mtu hadi kutoka Aston Villa kumchukua Kone ni kitu cha kawaida sana.
Ndio.
Kule wewe kukabwa na unakutana na beki kama sijui Mpoki Mwakinyuke sijui nani, sisi wadharau, lakini level yao ni chini, huwezi kufanisha na level ya kule kabisa.
Bwana, ndio. Ndio. Kule kutana na kina Nyoso bwana.
Na lazima ajue kwamba Fiston Kalala Mayele wakati yupo hapa Tanzania, nilishawahi kusemaga Sisco, kwangu mimi hapa wakati alipokuja Meddie Kagere na huyu alipokuja Fiston Kalala Mayele, kama ingekuwa ni nafasi basi mimi naamini kwamba Kagere ni goal machine kuliko Fiston Kalala Mayele.
Okay. So doctor. Ndio. Okay.
Ingawaje kuna vitu ambavyo Mayele amemzidi Kagere, labda speed, kutengeza nafasi, lakini kuscore Kagere mtu kaka.
Ndio.
Kagere anakuja katika misimu yake yote mitatu hizi, goli 20 20 10 na ngapi, namba zake zipo juu.
Namba zake ziko juu, ndio.
Lakini Mayele msimu wa kwanza akachukua kiatu na mtu, kanyimwa kiatu, kakosa kiatu mbele ya George Mpole.
Ndio. Ndio, msimu wa pili anachukua na mtu pale.
Msimu wa pili anachukua na mtu. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele kwanza lazima aamini kwamba yeye kwenda Pyramids ana asilimia ambazo uwezo umempeleka pale, lakini zipo asilimia za bahati ambazo zipo pale ili kwenda kucheza huko Pyramids.
Saido Ntibazonkiza. Okay.
Lakini pia Fiston Kalala Mayele lazima pia ajue ligi alotoka na ligi aloenda ni tofauti tofauti, asitegemee hivyo.
Vitu viwili tofauti. Ndio.
Sisco, Leo tupo Data Sports ya Tanzania, moja online ambayo anafanya vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Kesho na kesho kutwa sisi tukikutoa tukakupeleka Sky Sports labda ya nchini Uingereza. Hivyo unahisi sifa ambazo unazipata hapa kule itakuwa rahisi kuzipata?
Kwanza unakalia benchi pale, lazima uoneshe jitihada kwamba bwana, mimi Sisco kutoka Tanzania, watu walikuwa wanaona mimi chuma kweli kweli, inakuwaje nyinyi mnipi nafasi?
Ushaona? Umeona?
Lazima upambane.
Umeona? Lazima upambane.
Yes.
Na mbaya zaidi ambayo namkuta Fiston Kalala Mayele, tayari kuna chuma kule kimeletwa kutoka South Africa. Na huyo ndo anamtia homa kweli kweli.
Ndio anamuweka benchi bwana Mayele.
Kwa hiyo kutokana na haya maneno ambayo yanaendelea na kwa ligi yetu ya Tanzania ambayo tunahisi huenda tushangaa Fiston Kalala Mayele kama Tanzania kama sio Azam au Simba Sports.
Ndio. Ndio. Wala haya yote haya ambayo Fiston Kalala Mayele anayazungumza yapo mtandaoni. Kama bando lako la kuungaunga, hakikisha unacheza Data Pesa bwana, ili upate pesa ya kununua bando la kutosha. Maana Data Pesa wanakupa kuanzia 50,000 za Kitanzania na kuendelea. Kucheza ni rahisi mno. Ingia kwenye menu yako bwana, kama unatumia Tigo, Voda pamoja na Halotel ni rahisi. Utaingia pale kwenye lipa bili, alafu kisha utaweka pale namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 929296. Wakikwambia kumbukumbu namba ni rahisi pia, andika neno data, alafu kiasi cha pesa ni shilingi 1000. Lakini pia unaweza ukacheza mpaka shilingi 10,000 na kila 1000 inakupa nafasi moja ya ushindi. 2000 inakupa nafasi mbili za ushindi. Ukicheza mpaka 10,000, tafsiri yake sahihi bwana, una nafasi 10 za wewe kujipatia fedha nyingi kweli kweli kupitia Data Pesa. Maokoto hayo yanaweza kufanya wewe ukapata pesa ya kununua bando na ukaenjoy. Haya yote ya Mayele hayakupiti bwana. Nani kasema nini huku kuna hiki, basi yote unayapata. Lakini kama unatumia Airtel pia ni rahisi mno. Ingia kwenye menu yako ya pesa ile ya Airtel, alafu chagua namba 5 bwana, lipa bili. Utachagua pia namba 6, mambo ya bahati nasibu, kisha utachagua namba 1 betting, alafu utaweka namba 41. Baada ya hapo bwana, utaweka kiasi chako cha pesa ni kuanzia 1000 na kuendelea. Lakini baada ya hapo pia usi danki danki bwana, utaandika kumbukumbu namba ambayo ni neno data, utaweka namba yako ya siri pale, kisha utaruhusu muamala wako, alafu unatulia namna hii ukiwa unasubiri pesa zako zitoke kupitia Data Sports. No bla bla, watu wanashinda na watu wanaenjoy kweli kweli, na tutakuja na taratibu mzuri hapa kwa ajili ya kuwatangaza washindi na kuzungumza nao washindi, watuambie bwana fedha wanazozipata huwa zinawasaidia kiasi gani. Yusuf Katalambula.
Cha kuongezea kwanza hapo Sisco, umewakumbusha watazamaji kitu kizuri sana.
Ndio. Ndio.
Lakini pia nataka niwakumbushe kitu kingine kwamba issue ya Fiston Kalala Mayele tumeanza nao jana na tutaenda nao mpaka pale ambapo atakapofikia mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo ili usipitwe na hizi zote, basi subscribe Data Sports TV.
Ndio. Ndio.
Na kama kuna story ambazo umezikosa za Fiston Mayele kutoka jana, unaweza pale ukaingia pale ukaangalia video zako ili ujue hata unapokaa kijiweni kubishana na watu, ujue kwamba wewe na data za kutosha kuhusiana na issue yote ya Fiston Kalala Mayele.
Ndio. Fiston Kalala Mayele. Tumalizie kwa management yake. Unadhani kuna sehemu labda wanafeli kwa mchezaji mkubwa kama huyu kuzungumza mambo ambayo tunategemea wale wachezaji wa ndondo huku chini ambao hawana ile misingi ya Fiston Kalala Mayele, huenda ndo wazungumze akina Brian James, level zao labda ni za chini kwenye mpira wa miguu, ndo wazungumze level za kupigwa pigwa majuju haya. Yeye Fiston Kalala Mayele anahusisha mpira na uchawi. Lakini muda mwingi tunamuona pia amevaa rozali ile, manake juu ile kuna wakati anasema Mungu anamsaidia. Ameenda kwa Mwamposa, alimtaja mtumishi mkubwa wa Mungu ndio anamuombea akampa na upako, ndio maana alikuwa anafunga.
Sahihi.
Leo anahusisha hivi vitu hivi, shirki shirki kwenye mpira.
Sahihi.
Sisi wanasoka tuamini, lakini sisi wenye imani pia ya Mungu pia vitu hivi hatuamini kama kwenye kuna uchawi duniani.
Hatuamini.
Mimi nataka tuambie management yake, wewe unavyoona inafeli kwa asilimia ngapi na kivipi?
Kabla hatujafika kwa management, kuna jambo nimekumbuka.
Ndio.
Fiston Kalala Mayele kasema kwamba wanaomtupia majini ni Young Africans.
Ndio.
Nikukumbushe jambo, kwenye msimu ulioisha nadhani Young Africans walikuwa wanacheza dhidi ya Namungo.
Ndio.
Game ilivyoisha, Fiston Kalala Mayele alibadilishana jezi na mchezaji ambaye mwanzo alikuwa anamsema ni Shiza Ramazan Kichuya.
Yeah.
Ingawaje baadaye Kichuya akaja kuambia kwamba yeye hahusiki na hilo jambo. Baada ya kubadilishana jezi na mchezaji huyo ambaye wakamjua wenyewe baadaye, ambaye siwezi nikamtaja mimi lakini wenyewe wanamjua. Fiston Kalala Mayele alicheza game hizi, hakushinda goli hata hivi hata moja.
4. Hata moja.
Lakini baadaye kaja mara jezi, mara sijui anamfanyia nini. Wanajua wenyewe nini ambacho alikifanya, lakini mwisho wa siku alipotangaza tu jezi nimeipata, baadaye goli akaja akafunga. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele anapomshtumu mtu kwamba anamtupia majini, inabidi kwanza akae chini afikirie na matukio ambayo yalikuwa yanatokea.
Huenda haya matukio yanatukumbusha kwamba haya mambo huenda walikuwa wanayafanya wote haya. Sasa alivyoondoka yule na wenzangu wananigeuka bwana, wananipiga mimi, wananishambulia mimi sasa.
Umenielewa sasa?
Tulikuwa tunaungana, sasa niko mbali, yanahamia kwangu, inakuwaje namna hii?
Umenielewa sasa? Twende kwenye management.
Wataniua.
Twende kwenye management.
Tumalizie na management ya press.
Yeah. Ujue management zetu sisi za pengine labda wa Tanzania,
Ndio.
sitaki kutolea mfano labda mameneja ambao wanasimamia wachezaji wa South hapo wapi, sitaki kwa sababu sina elimu nao kwa huko.
Ndio. Swadakta.
Najua mimi wa Tanzania.
Ndio.
Kuna wengine ambao tunajua kabisa na miliki wachezaji. Yaani wao tu kama hao mameneja tu wapo mitandaoni. Wanazozana labda na mashabiki, wanazozana na maafisa habari, wanazozana na labda waandishi, wao mameneja wapo hivyo. Hivi unategemea kama meneja upo hivyo mchezaji atakuwaje?
Mchezaji anakuwaje? Swali hilo.
Umeona shida hiyo? Hilo swali. Kwa hiyo bado mameneja wetu ambao wanamiliki wachezaji hapa Tanzania hawajajua ama hawana elimu hiyo.
Namna. Ndio.
Nikukumbushe jambo moja ambalo lilitokea kwa huyu Hakim Ziyech.
Ndio.
Hakim Ziyech kuna mambo alikuwa hayapo sawa katika klabu yake na Chelsea.
Ndio.
Lakini pia akaenda kufanyiwa vipimo na klabu ya PSG, akafeli vipimo.
Yeah.
Alivyofeli vipimo, yeye mwenyewe kuna maneno alikuwa yanazuka kwamba kuna kitu ambacho anakifanya Chelsea ili yeye asinanilii. Lakini mwisho wa siku yeye alikuja akakanusha akisema hivyo vitu havipo, ni story tu ambazo zinazushwa. Kwa maana wewe kama mchezaji, sisi tulitegemea haya masuala ya uchawi, sijui ushirikina, majini yasemwe na shabiki.
Ndio.
Alafu then yeye Mayele hata kama ni kweli ilipaswa yeye awasiliane na meneja wake.
Unasema
Yes, ndo bosi.
Ndio.
Bwana meneja, kuna hichi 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 ninafanyaje?
Kinanichafua hiki, hebu kiweke sawa.
Kinanichafua, ninafanyaje? Keke sawa. Au meneja wake baada ya kuona hichi kitu kinatokea, pengine labda kama binadamu labda kimemuuma nini, kataka kuongea hajamshirikisha, si ndio?
Amwambie Mayele.
Baada ya meneja ukiona nini umefanya? Umeona changamoto eh?
Ndio.
Meneja yake nadhani Yasmin ambaye anamiliki pia Feisal Salum Feitoto. Baada ya kuona sakata ya Feitoto linaenda, alitoka akaenda kwenye moja ya vyombo vya habari akazungumzia kuhusiana na sakata lake. Kwenye issue ya Mayele, hata sisi Data Sports tulikuwa tuna uwezo pia wa kufanya na interview akaongelea hili jambo.
Ndio.
Media zipo nyingi sana. Kama aliweza kuongelea katika ile jambo la Faisal, sidhani kama labda washatengana na Jasmine. Naamini bado ni Jasmine. Yeye alipaswa kama manager kwanza ongea na Mayele.
Ndio.
1 2 3 4 5 6.
Okay.
Akimaliza hapo inabidi atoke public aje kuzungumza, bwana hiki ambacho amekiongea mteja wangu hivi hivi ili akiweke sawa. Lakini kama manager anakaa kimya, mchezaji inakuwaje?
Interest, yeah.
Kwa hiyo naamini bado mameneja wetu sijui ambao wanamiliki wachezaji pengine labda hawana elimu hiyo au pengine labda hawajajua labda faida na hasara ya kile ambacho yeye mchezaji ambacho yeye anakifanya.
Kuna shida hapo za mchezaji anachokifanya. So dakta bana, mimi nikushukuru sana Yusuf Katalambula, na mimi naitwa Nicholas John, ni mwamba kweli kweli, ukiniita Sisco hujakosea. Ninapotoka ni kwenye milima mikali kweli kweli ya Uluguru, Morogoro, mji Kasoro Bahari. Wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu hapa na Data Pesa. Data Pesa ni mchezo ambao ni rahisi sana kucheza na ni rahisi sana kupata maokoto, kubadilisha pia siku yako ikawa njema kweli kweli. Fanya hivyo ili uweze kupata maokoto ambayo yanakuweza kukufanya ukavimba hapa mjini bwana. Mjini bila hela sasa na chai bila sukari. Fanya hivyo, ingia mtandaoni kwenye line ambayo unatumia kama Tigo, Voda pamoja na Halotel, ni simple sana. Utaingia kwenye lipa bili, alafu utachagua weka namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 929296, alafu utakwambia kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ambayo utaandika neno data, kisha utaweka kiasi cha pesa ambacho ni shilingi 1000. Utacheza pale, baadaye utaweka pia namba yako ya siri, alafu nasubiri pesa yako iingie. Ukiwa unavuta glasi yako au unavuta chai yako kama mimi hapa namna hii, basi mambo yanakuwa vizuri kweli kweli. Lakini ukiwa unatumia Airtel pia ni rahisi mno. Ni rahisi kivipi? Unaingia pale nambari 5 lipa bili. Baada ya hapo ukiingia namba 5 kwenye kulipa bili, utachagua namba 6 michezo ya bahati nasibu. Utachagua pia pale namba 1 betting, alafu utaandika namba 41, utaweka kiasi cha pesa, alafu utaambiwa weka kumbukumbu namba. Kumbukumbu Namba bwana ni neno data, kisha utaweka nambari yako ya siri kutuma. Unapocheza pia unahakikisha nafasi nyingi za ushindi. Kwa hiyo cheza mara nyingi ili uweze kupata kitita cha pesa kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Fanya hivyo ili uweze kujaza mifuko yako. Narudia tena bwana, ukiwa mjini ama sehemu yoyote pale bila pesa, sawa sawa na chai bila sukari. Nyuma ya kamera yuko Odo pamoja naye Brian James. Mimi naitwa Nicholas John, ni mwamba kwelikweli kutoka milima Uluguru. Kwa heri.